Naam, ahlan wa sahlan mtazamaji, karibu sana. Hii ni VOT na moja kwa moja karibu kunako pitio la kurasa za magazeti, ambapo tunapitia kurasa za magazeti ya Kiswahili ya hapa Tanzania ambayo yamepatwa kuandikwa siku ya hii leo tarehe 9 Machi mwaka 2023. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf na moja kwa moja nianze na gazeti Mwananchi, ambapo gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo linaandika siasa bila vurugu. Mbowe amweleza Rais Samia kuwa Chadema iko tayari kusamehe na kusahau mateso, aeleza magumu walioyapitia, sakata la kina Mdee, Bawacha washusha nondo, rais ajibu akitoa matumaini. Utaisoma habari hiyo vyema kabisa kunako ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Simulizi ya Sheikh aliyefia gerezani, utaisoma simulizi hiyo moja kwa moja kunako ukurasa wa 2 gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Wapeni nafasi wanawake waonyeshe uwezo wao, hiyo ni rai ambayo imetolewa kunako gazeti hili la Mwananchi na utaisoma vyema kabisa kunako ukurasa wa 3. Atoa ahadi katiba mpya ni Rais Samia katika mkutano wa Bawacha ambao ulifanyika siku ya jana, siku ya wanawake duniani. Nikiachana na gazeti Mwananchi, moja kwa moja ni kamate gazeti Habari Leo, ambapo Habari Leo ama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania siku ya hii leo linaandika Dr. Mwinyi hataki hasara mashirika ya umma. Utaisoma vyema habari hiyo kunako ukurasa wa 2 gazeti Habari Leo. Tanzania mpya, Rais Samia andika historia ya kisiasa nchini, ahutubia Chadema, ahimiza amani kujenga nchi. Utaisoma vyema habari hiyo kunako ukurasa wa 3. Chadema wampa tuzo ya maridhiano Rais Samia. Mbowe amsifu kwa kuliunganisha taifa. Utaisoma habari hiyo vyema kabisa kunako ukurasa wa 2 gazeti Habari Leo asubuhi ya hii leo Machi 9, 2023. Nikiachana na gazeti Habari Leo, moja kwa moja ni kamate gazeti Nipashe, ambapo gazeti Nipashe asubuhi ya hii leo linaandika Samia sibagui, wote ni wangu. Utaisoma habari hiyo vyema kabisa kunako ukurasa wa 2. Mbowe asema kuna wahafidhina wasioitakia mema Tanzania. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 2. Wanawake wa The Guardian wawakumbuka wagonjwa. Utaisoma habari hiyo vyema kabisa kunako ukurasa wa 3. Simba kubadilisha gia. Utaisoma habari hiyo kunako ukurasa wa 4. Ni habari ya michezo, lakini imewekwa katika kurasa ya mbele kabisa ya Nipashe mwanga wa jamii, ambapo utaisoma vyema kunako ukurasa wa 24. Moja kwa moja ni kamate gazeti Majira, ambapo gazeti Majira asubuhi ya hii leo linaandika uamuzi Rais Samia waipa somo dunia, adhihirisha alivyounganisha taifa kwa kuhudhuria kongamano la Chadema, atoa mwelekeo wa katiba, wanawake Chadema wamshangilia kwa shangwe kubwa. Bawacha yawachongea wanaoipinga katiba. Utaisoma habari hiyo vyema kabisa kunako ukurasa wa 4. Chongolo aipa maelekezo Wizara ya Mifugo nchini. Utaisoma pia habari hiyo kunako ukurasa wa 5 gazeti Majira asubuhi ya hii leo. Mbowe akunwa na Samia kwa kulinda makubaliano. Utaisoma habari hiyo vyema pia kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira asubuhi ya hii leo. Miaka miwili ya Samia na mafanikio ya shirika la wakala wa meli. Utaisoma habari hiyo pia vyema kunako ukurasa wa 9 gazeti Majira asubuhi ya hii leo Alhamis 9 Machi 2023. Nikikamata gazeti Uhuru ukweli daima asubuhi ya hii leo linaandika haijapata kutokea siku ya wanawake duniani. Chongolo aitaka wizara kufanya sensa ya mifugo. Utaisoma pia habari hiyo kunako ukurasa wa 3. CCM Zanzibar yawaonya wanasiasa wanaopotosha. Utaisoma habari hiyo pia kunako ukurasa wa 8. Wamiliki shule binafsi watii amri ya serikali. Wamiliki shule binafsi watii amri ya serikali. Utaisoma pia Katika ukurasa wa 5 gazeti Uhuru ukweli daima. Maagizo ya Rais Samia Mwinyi kwa mashirika, utaisoma pia habari hiyo kunako ukurasa wa 3. Nikiachana na gazeti hilo moja kwa moja nishike gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge asubuhi hii leo ya Alhamis Machi 9, 2023 linaandika harufu ya rushwa, madai mapunjo ya mshahara Benki Kuu. Utaisoma pia habari hiyo ambapo kifupi inasema kwa miaka zaidi ya 25 waliosimamishwa kazi Benki Kuu waendelea kupigwa danadana juu ya haki zao. Lakini pia katibu mkuu kiongozi atajwa kufahamu sakata hilo kuanzia mwanzo mpaka lilipofikia sasa. Wanasheria Benki Kuu wahaha mahakama ya rufaa japokuwa walishashindwa mara 11. Lakini pia Chadema wamkubali Rais Samia, wamuita shujaa kwa kuifanya nchi kuwa salama na huru kisiasa. Wamama Chadema waonyesha ishara ya kumuunga mkono mwaka 2025. Wampa tuzo ya maridhiano, waheshimu jitihada zake kwa vitendo. Utaisoma pia habari hiyo katika gazeti hili hili la Wamachinga. Mbowe alitega bunge sakata la Mdee na wenzake. Mpango awakaribisha wawekezaji katika fursa za kiuchumi nchini. Utaisoma pia habari hiyo kunako gazeti la Wamachinga siku hii leo tarehe 9. Nikiachana na gazeti Wamachinga moja kwa moja nishike gazeti Jamvi la Habari, ambapo gazeti Jamvi la Habari asubuhi ya hii leo linaandika Dr. Samia funga kazi, andika historia mpya na ya aina yake duniani kuwa rais wa kwanza kualikwa na kuhutubia katika mkutano wa chama pinzani. Atoa somo halisi la demokrasia na maana yake kwa vitendo. Aibua shangwe nchi nzima kila kona. Wamesema hakuna kama mama. Wahafidhina wasiopenda aina mpya ya siasa za maridhiano wapewa somo. Mbowe Bawacha wamwagia sifa hadharani. Utaisoma pia habari hiyo kunako ukurasa wa 4 gazeti Jamvi la Habari. Nikiachana na gazeti Jamvi la Habari, tupate mapumziko mafupi, halafu tukirejea moja kwa moja tutadurusu katika kurasa zile za nyuma mahususi kabisa kwa habari za michezo. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf na Yeyuka nikiweweseka kiwenda wazimu. Naam, karibu tena mtazamaji wa VOT Media moja kwa moja katika magazeti ya michezo, na nianze na gazeti Mwanaspoti. Gazeti Mwanaspoti asubuhi ya hii leo linaandika raha sana robo ile FEISAL GSM ana kwa ana pale Dar es Salaam. Ramani ya Simba pointi za Horoya. Tutaisoma pia habari hiyo vyema kunako gazeti hili. Inonga Mayele katikati ya mastaa Ulaya. Tutaisoma pia habari hiyo kunako gazeti Mwanaspoti. Mwamuzi ajipa nyekundu atoka uwanjani. Tutaisoma hiyo habari pia kunako ukurasa wa 14. Sababu nzito kifo cha Mobi. Tutaisoma habari hiyo pia kunako ukurasa wa 7. Mpo Gabriel Jesus karudi. Habari hiyo unapewa kwamba Jesus karudi bana. Hadithi mpya, tutaisoma hiyo hadithi kunako gazeti hili hili pia la Mwanaspoti. Nikiachana na gazeti Mwanaspoti, ni kamate gazeti wa Machinga kurasa za nyuma mahususi kabisa kwa habari za michezo linaandika FEISAL Salum atimkia mji mtakatifu wa Maka, kwenda kuhiji bwana huko Maka. Utaisoma pia habari yake kunako gazeti la Wamachinga kurasa za nyuma kabisa mahususi kwa ajili ya habari za sport ama michezo. Yanga waifanya vibaya Real Bamako, wapiga mbili mtungi kwa Mkapa. Utaisoma pia habari hiyo vyema kunako gazeti wa Machinga katika kurasa zile za michezo ama za sport. Wadau wa soka watabiri kiwango cha soka Tanzania kukua zaidi na zaidi katika miaka michache ijayo. Utaisoma pia habari hiyo kunako gazeti hili. Nikiachana na gazeti hilo, moja kwa moja ni kamate gazeti Uhuru, ukweli daima, kurasa za nyuma mahususi kabisa kwa habari za michezo. Gazeti Uhuru linaandika mastaa Simba wapewa 5. Utaisoma pia habari hiyo kunako gazeti hili. Xavi Busquets kuongezwa mkataba. Utaisoma pia habari hiyo vyema kabisa kunako ukurasa wa 23. Xavi kuongezwa mkataba katika timu yake ambayo anaikoach kwa sasa. Moja kwa moja ni kamate gazeti Majira, ukurasa wa nyuma kabisa mahususi kwa habari za michezo. Gazeti Majira linaandika Simba hesabu zote kwa Horoya robo fainali CAF, kwa Mkapa hatoki mtu itajidhihirisha. Utaisoma pia gazeti habari hiyo kunako gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nikiachana na habari hiyo, serikali kumlipa mshahara kocha wa Taifa Stars. Utaisoma pia habari hiyo vyema kunako gazeti hili. Nikiachana na gazeti hilo, ni kamate gazeti Nipashe kurasa za nyuma kabisa mahususi kwa habari za michezo. Gazeti Nipashe asubuhi ya hii leo linaandika kocha mpya Stars awaita mashabiki. Utaisoma pia habari hiyo kunako gazeti hili. Simba kubadilisha gia, kocha akili haikucheza vizuri, lakini ndoto za kutinga robo fainali bado zipo. Utaisoma pia habari hiyo kunako gazeti Nipashe. Asante sana mtazamaji wa VOT Media kuungana nasi asubuhi ya hii leo Machi 9, 2023 katika kurasa ama pitio la kurasa za magazeti, ambapo nimekupitisha kunako kurasa za mbele pamoja na zile kurasa za nyuma mahususi kabisa kwa habari za michezo. Asante kuungana nasi. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf, niko na Comic Cliff nyuma ya kamera. Asante, usisahau kusubscribe na kuungana nasi kila tunapokuwekea habari mpya katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kule YouTube, Twitter pamoja na Facebook. Bye bye kwa sasa, tunayeyuka tukiweweseka kiwenda wazimu.